Miezi yote hii.
Landlord.
Mwezi wa kwanza nikakuhurumia, wa pili nikakuhurumia, wa tatu ndio hii. Ya nne sikuhurumii.
Landlord, nisikize.
Nataka uame sasa. Wewe. TV paper hiki nitakujia mwezi ujao. Na nataka nimekupa last warning.
Siku tutakutana na wewe.
Nimekuambia hapo ukabonga sana.
Nakwambia
Hiyo ni bado fridge. Fridge.
Mtoto jikaze, jikaze kama Unaendeleaje? Oi, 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 oi. Oi, oi, atakufa kikweli. Oi, oi, oi. Unasikiaje? Naendelea kuwa tu hivyo vibaya. Oi, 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 oi. Nitafanyaje kweli? Oi, Mungu akitusamehe, tunajua dhambi zangu ni mingi. Najua dhambi zangu ni mingi, lakini Mungu nisamehe tu jamani, aki mtoto wangu asikufe. Najua dhambi zangu ni mingi, hata sijui ni gani utanisamehe oh, Mungu, lakini naomba tu nisamehe. Oi, usichukue mtoto wangu, najua shida ni mingi, najua makosa ni yangu, lakini Mungu tu nisaidie. Neno lako linasema hakuna dhambi zisizo no. Ni mateso nimekuwa nikitesa huyu mtoto jamani. Najua wanasema mtoto yatima. Mungu wake. Sasa nitajua alienda wapi? Nitajua alienda wapi tu nimuombe msamaha. We, Mungu ninaomba msamaha. Nitajua tu msichana alienda wapi, ende kumwomba msamaha. Juu Mungu, dhambi zangu ni mingi. Naomba tu Mungu nisamehe yale yote ambayo nimetenda. Kijamani, kumtesa mtoto ambaye ni yatima. Labda mama yake amestrike. Oh. Mungu ninaomba tu nisamehe. Mungu naomba nisamehe, nionyeshe hata mali yako niende nimuombe msamaha. Hata mume wangu ninaomba msamaha kijamani, mpaka nikampiga hata makofi. Mimi tu nimefanya atoke kwa hii nyumba. Hizi shida zote tu mimi nimejiletea. I regret, I really regret. God have mercy on me. Oh, Mungu tu nisamehe jamani, Mungu. I've really learned my lesson. Sitawahi. Nisamehe. Mungu nisamehe. Oi, Mungu nisamehe, usichukue mtoto wangu. Mungu nisamehe tu. Mungu nisamehe. Oh, Mungu nisamehe, nimekosa makosa mengi. Hata mtoto wangu leo firstborn alikuwa ananisaidia, ona alitoroka, yuko juu ya mdomo yangu, tabia zangu. Oi, ona na ule wote tunafanya naye maneno ndio huyu naye radi imemgonga, ona vile yako. Oi Mungu, oi, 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 na mimi ndio nimeharibu hata huyu mtoto wangu, anakuwa tuna tabia mbaya kama mimi. Oi, Mungu, oi. Oi, oi, nini, nini? Usikufe, usikufe, oi, usikufe, usikufe, usikufe. Oi, mtoto wangu.
Ambia unakuja.
Hata sikuwa na time ya kupiga simu.
Shida ni?
Nimefukuzwa.
Kwa nini?
Huyu mamangu amenifukuza, amenipiga kwa sababu nilikuwa nakuongelesha. Tena kwa sababu ulipiga mtoto wake.
Na sasa ukikuja huku itakuwa namna gani? Italeta shida tena. Tunajuana sana. Sasa umebeba nini hapa bwana?
Ziko ni nguo zangu, walinitupia hata vitu nje.
Guy. Yeah.
Sasa hata huku hakuna mtu mwingine najua.
Na kwani babako ako wapi? Babako kwani hayuko kwa nyumba?
Pia alipigwa akafukuzwa.
Ati?
Eh.
Baba yako amepigwa?
Walimchapa wakamfukuza pia yeye. Ndio pia mimi wakanifukuza.
Baba yako akafukuzwa, alafu wewe tena ukafukuzwa. Kwani mama yenu ako na nini?
Ni kisirani tu ako nayo.
Kwani si mama yako kabisa?
Mamangu aliaga.
Pole. Ni stepmom mwenye mnakuanga naye. Na ndio maana anakuchunguzanga hivyo.
Kama kitu tu kidogo wananipiga, wananifukuza.
Sawa. So, baba yako hujui mahali yuko? Na mbona hujaniambia hivyo ndio unaishingi hizo siku zote?
Sasa hata hatujakuwa na time ya kuongea sana.
Kai. So, si leta, unajua namba ya babako offhand? Simu yako umekuja nayo? Leta namba ya babako, tumpigie ajue uko huku. Kwa sababu pia ni vibaya sana ukikaa hapa kama hajui uko hapa. Itampatia pressure, si ndio? Okay, mi sijui. Okay, I feel very sorry.
Thank you.
Sasa wakati ulienda huko, walikupiga ndio kijana alienda kuripoti huko?
Alienda kusema ati amempata na boyfriend yangu akampiga.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mzee K.
Hello, ni aje? Naitwa Kevo. Kevo, Kevo. Hapana, ni hapana. Nimetaka nikuambie niko na msichana wako hapa anaitwa Tayana, unamjua? Niko naye hapa, aniambia mmekuwa na vurugu kidogo, pia yeye akapigwa, amefukuzwa, sasa amefukuzwa hata na nguo zake. So, amekuja hapa, ndio nimeona nikuambie ndio usimtafute sana, ako safe yani. Ni hapa tu, ni hapa tu karibu na ni hapa kwa kona tu, after hapo kwenu. Si far sana, kitu kama 5 minutes hivi. We ukifika hapo, nipigie simu tupatane ndio ujue kwa nyumba. Oh, pole, pole. Ah, sawa. Sasa akijua hivyo, iko sawa. Ulikuwa umekula?